Mambo yakienda sawa sawa, tutawatangazia wana Simba, lakini waanze kuringa kuanzia sasa, kwa sababu deal ni 80% hivi, pamebaki padogo sana, pamebaki padogo mno, pamebaki padogo sana.
Nimesha. Na Simba mnamaliza hiyo.
Elie Mpanzu kutua unyamani ni swala la muda tu, ni swala la muda, tutawatambulishia wala msijali, kijana anakuja unyamani.
Na
Kwa leo alikuwa Benjamin Mkapa kama wageni wengine, na tunaheshimu wake, na ndio maana amevaa t-shirt tumesema mapenzi yake, mapenzi yake, mapenzi.
amevaa kama
Kwa hiyo yote kwa yote, kuweni na subira, muda ukishakuwa tayari, nadhani wiki hii tutawaambia nini kimefikiwa baina na Elie Mpanzu.
penzi tu. Eba uliokuwa unamuhadisia ndio huyu au tumgoje kidogo?
Umgoje nini sasa?
Inawezekana bado labda hajafikia pale ulipohadisia hadisia.
Bado nini kaka?
Na goli lake limekataliwa moja.
Umeona kwanza alikuwa anaondoka na hat-trick leo. Anaondoka na hat-trick nzuri tu. Sijui mmeona. Ateba ni mshambuliaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Kabla hajafunga, tazama namna ambavyo alikuwa akiwapa tabu mabeki wa timu pinzani. Na hawa jamaa wana ukuta mgumu, wana back three yao, wana back three yao fulani hivi huwa wanacheza wakiwa wanashambulia, wanatanukia pembeni. Kuna yule Mnyarwanda mmoja anajua sana boli yule, nafikiri anatakiwa kuja Simba Sports yule. Kila mtu anataka kuchezea Simba Afrika hii. Kila mchezaji anataka kuchezea Simba Sports Club Afrika hii. Na kwambia hilo. Kwa hiyo ukuta wao ni mgumu, lakini tazama namna ambavyo Ateba alikuwa akifanya kazi kubwa kuwasumbua, na baadaye akapata nafasi akaweka na goli jingine akaweka, lakini mwamuzi akasema ni offside. Kwa yote kwa yote, Ateba tumelamba dume kweli kweli. Ni mshambuliaji wa kiwango cha hali ya juu sana sana. Hebu vuta picha, anasimama pale Ateba, pembeni yake kulia ama kushoto anakaa Elie Mpanzu, pembeni ama kushoto inakaa SGR Joshua Mutale, pembeni ama kushoto anakaa Ladack Chasambi. Baba kuna hatari, sijamtaja Edwin Charles Balua na Kibu Dennis Prosper pamoja na Karabaka.
Kagoma mgeni rasmi.
Hii Simba ina hatari kaka. Tunapoenda group stage ndo mtaielewa hii Simba ni timu ya aina gani. Kagoma amefanya kazi kubwa hii leo, mgeni rasmi.